Mungu alivyotuumba hajawa mnyimi, kila mtu kampa kwao, na sisi Tanzania ndio kwetu. Lazima Watanzania washike uchumi, lazima Watanzania waijenge sekta binafsi itakayotengeneza ajira kwa watoto wa Kitanzania. Hiyo ndio njia sahihi ya kupambana na tatizo la ukosefu wa ajira kwa watoto wa Kitanzania. Lazima tukuze sekta binafsi ya nchi yetu ili kuweza kutengeneza ajira kwa watoto wa Kitanzania. Lazima Watanzania washike uchumi wa nchi yao. Lazima Watanzania wanufaike na rasilimali za nchi yao. Nachukizwa na wale wanaotengeneza bidhaa feki, wanarudisha nyuma jitihada kama hizi za kutengeneza viwanda, za kutengeneza makampuni yanayozalisha bidhaa halisi, makampuni yanayozalisha bidhaa original yanakwamishwa, yanabebeshwa mzigo mkubwa, yanasababishiwa hasara na wale wanaotengeneza bidhaa feki. Ndani ya serikali, niwaahidi ndugu zangu wa Superdoll, tutaendelea kupambana na watengeneza bidhaa feki na waingizaji wa bidhaa feki ndani ya nchi yetu. Na waheshimiwa mawaziri, kwa sababu mko hapa, hakikisheni yeyote anayepatikana na mchezo wa aina hiyo anachukuliwa hatua kali, wala msiwe na huruma hata kidogo, kwa sababu wanatuharibia uchumi wetu, wanaharibu jitihada nzuri za serikali za kuhakikisha kwamba tunakuza sekta binafsi, tunakuza uzalishaji wa bidhaa zenye viwango ndani ya nchi yetu. Lakini pia bidhaa feki zina gharama ya maisha na zina gharama ya uharibifu ndani ya uchumi. Kwa niwahakikishie, tutaendelea kuchukua hatua kali kwa hawa wanaofanya michezo ya aina hiyo.